Bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanifuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Na leo bana nimefanikiwa kumtembelea super duper wakala, niseme super duper agent Tanzania. Na kuna wale wanangu unajua tunasikilizana. Hii nimeifanya kwa ajili ya watoto wa mjini, hii interview. To be honest, nimeifanya kwa ajili ya watoto wa mjini. Maana unajua kuna zile tunafungua ngoma tu kama Moni Centrozone. Mkatie demu wako tiketi Uturuki kuna wateja. Ushaelewa? Sasa nipo na wale mawakala ambao ndo wana deal na hizo safari hizo, watu wanakula zao mwewe China to Malaysia to Russia to unatoka labda huku unaenda USA, unaenda sijui Paris, unaenda London, popote pale duniani. Ni kuna watu wanafanya hizo kazi, yaani ndo kazi zao mjini. Na kwa bahati nzuri mmoja wapo na mmoja kati ya watu wakubwa sana nchi hii ni dada yangu wa kuzaliwa Rahma Masemo Ramadhani. Kwa niko naye pia leo na tunapiga story. Kwanza vipi mshikaji wangu? Msuka. Eh bana, huyu ndo alinilipiaga nikasomea uandishi wa habari.
Shwari.
Leo nimemweka mtu kati leo. Sasa ajue kama hela yake ya kuipoteza kwa taarifa zake. Ndio hivyo. Mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Mzuka.
Shwari, karibu.
Fresh. Eh bana, leo nimeona nikae nizungumze na wewe kwa sababu kwenye upande ambao sisi tupo vijana ambao tuna deal na masuala ya entertainment, tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na field yenu.
Mm.
Yaani unajua zile kwamba bana kuna safari ndio ubaharia huo. Lakini nyinyi kwa bahati nzuri mmefanikiwa kuturahisishia hii michongo.
Sasa.
Ila leo nataka tuzungumzie baadhi ya mambo ambayo huenda ni changamoto watu wanazungumza mtaani, lakini vile vile pia na fursa ambazo watu wanazizungumza mtaani, especially vijana ambao mimi ndo nawahudumia sana. Karibu kwanza.
Asante. Kwa majina naitwa Rahma Masemo Ramadhani, kama alivyonitambulisha mdogo wangu, mkurugenzi wa taasisi ya Sisi kwa Sisi Agency Limited, inapatikana Kigamboni mkabala kabisa na Malaika Beach. Karibuni sana, nimefurahi uwepo wenu na tunakaribisha sana.
Ndio. Asante, tumekaribia. Na nataka nijue kitu cha kwanza kuhusiana na taarifa ambazo ni tata ambazo zipo kwenye field yenu.
Ndio. Sasa.
Huwa mara nyingi tunapata clip, sio clip, niseme voice note.
Ndio.
Unawasikia mama wanalalamika, bwana huku Oman sisi tunapata tabu sana, au mabinti, ushaelewa, tunaomba serikali yetu tusaidie, tunajaribu kuzungumza lakini hatupati msaada na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Sasa. Ndio.
Sasa mimi nikashtuka kwa sababu nadhani hivi vitu vinafanyika kiserikali, kila mtu anafahamu.
Ndio.
Kwanza ili swala limekaa vipi? Zile posti zile sauti ambazo tunazisikia zipoje?
Kwanza kabisa katika utafutaji kuna mambo mengi, na hawa wadada ambao wanalalamika mitandaoni wanaulizwa, je, ulisafirishwa na nani na ulipitia njia ipi? Kuna njia mbili za kusafiri kwenda nje. Kuna wakala ambaye ni wakala bubu, hajulikani wala hatambuliki na serikali, tunawaita vishoka, na kuna wakala ambaye ana leseni. Kuna wakala ambaye ana leseni ambaye amesajiliwa, analipa kodi ya manispaa, analipa kodi wizara ya kazi ya kibali cha kazi. Kwa hiyo msichana yeyote anayelalamika huko mtandaoni lazima chimbuko lake la safari lijulikane, alipitia wapi. Mtu ambaye anapitia kwenye kampuni, kampuni inafanya kazi na kampuni mwenzie nchi husika. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima mdada awe ameondoka na mkataba, na ule mkataba kwa mfano kama ni Oman unatoka ubalozini, na akitoka hapa anapata kibali kutoka Wizara ya Kazi na mafunzo. Kwa hiyo akitoka hapa akafika Oman analalamika, huyo ni mnafiki, kwa sababu ana access ya kumpigia simu balozi ama ana access ya kupiga simu TAESA, kitengo cha ajira ambacho kiko chini ya Wizara ya Kazi. Kwa hiyo changamoto ambazo sisi tunazisikia ni kama nyinyi mnazozisikia ni kama sisi pia tunazisikia, ila hatuwajui hao watu wanaofanya hizo rumors ni watu gani, kwa sababu makampuni mengi ambayo yamesajiliwa hatujawahi kupata changamoto kama hizo. Tunaona na sisi kutu kwenye mitandao, na ukifuatilia kwa maajenti wote ambao wamesajiliwa, huyu binti alitokea kampuni gani, hakuna anayemfahamu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, kwa maana kwamba huu ni mwaka wa ngapi tangu umeifungua hii kampuni?
Mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Kuna kesi yote ushawahi kuipata hiyo ambayo ina ambayo inahusiana na vitu kama hivi?
Yeah. Nishawahi kupata kesi ndio, lakini kesi ambayo mimi nilipata ni ya binti mmoja wa Tanga, anakaa barabara tatu.
Mm. Mm.
Alikuja hapa ofisini na mume wake. Mwanamke alikuwa anataka kusafiri kwenda Oman, lakini wakati wamekuja hapa ofisini alikuwa na mtoto mdogo wa miezi 9, na nilimuuliza mbele ya mume wake, wewe unaweza kusafiri mtoto je?
Okay. Mm.
Bado ananyonya huu mtoto.
Mm.
Yeye na mumewe walijibu kwamba mtoto atabaki kwa mama yangu, mama yangu ni mlezi mzuri tu, ambaye ni bibi yake mtoto.
Ambaye ni bibi yake mtoto. Mm.
Kwa hiyo yule binti alipotoka hapa kwenda Oman, yani kitendo kila, yani kufika tu Oman, maana yake maziwa vile yakichemka anamkumbuka mtoto wake. Ikabidi aseme jamani, mimi siwezi kufanya kazi, nirudisheni Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo hiyo kesi pia mimi nilishtaki kitengo cha ajira, wakaniambia inabidi alipe gharama za watu. Walitukashikana nao, ikabidi walipe gharama nusu, na mpaka leo hawajamalizia, na pasipoti nililipa mimi, hawajailipa hiyo pasipoti, ilibidi yule binti arudi. Hiyo haikuwa changamoto ya kwangu mimi kama ofisi, bali ya binti mwenyewe. Alishindwa kufanya kazi, hakuteswa, hakunyanyaswa, wala hajafanyiwa kitendo chochote kibaya.
Mm. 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 Sawa. Na kwa nchi kama kuna nchi tunasikia visa zake ni ngumu sana kama Amerika na baadhi ya mataifa makubwa. Wale wao kwa nini wanakuwa wana huo uzito? Kwa sababu wanangu wanasikiliza, wanangu Wanyamwezi, unajua ndo vitu dondoke, sister tena kwa yeah, sister vipi? Wale ugumu ni nini ili turahisishe?
Ugumu wengi ambao wanaenda kufanya interview nadhani wanakuwa hawana confidence.
Mm.
Wanakuwa hawana confidence, na hicho ndio ndicho kinachowafelisha. Unakuta mtu ana document zote lakini confidence hana. Mimi nimetoka kuomba visa Marekani juzi, nilikutumia visa yangu na ninayo visa Marekani imetoka tarehe 29.
Of course na.
Niliulizwa maswali mawili tu, lakini passport yangu ina visa kibao. Kwa hiyo niliulizwa tu, umesha kusafiri?
Mm.
Yes, nisha kusafiri. Yaani unatakiwa uwe eye to eye, yani macho kwa macho una counselor.
Mm.
Sio counselor mimi nimeshuhudia watu wanafanyiwa interview pale kwenye visa ya Marekani wanatetemeka. Yaani kashika hivi lakini yani kashika mkono unatetemeka. Kwa hiyo hata counselor anakuona kwamba wewe unataka kuwa msumbufu.
Anatetemeka. Mm.
Una kila kitu. Kwa nini utetemeke?
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa ujiamini kwanza, uwe na confidence. Ni maswali sio magumu. Kile ulichojaza kwenye form ndicho utakachoulizwa. Unaenda kufanya nini? Kwa mfano kama mimi naenda kwenye kongamano la biashara ambazo ni makampuni binafsi. Okay, mimi naenda kwenye kongamano. Hiyo imeisha, nikaambiwa visa yako imekubaliwa, nenda urudi kuja kuchukua pasipoti yako.
Mm.
Sasa unakuta mtu ana yani kila kitu anacho, lakini ile confidence hana. Unaenda kufanya interview, labda unaenda unakutana na counselor ambaye ni Marekani.
Mm.
Wale makansela na wao wanaongea Kiingereza na Kiswahili, lakini ili umwaminishe kwamba unaenda nchini kwao huyu msumbufu, hata kama wewe hujui Kiingereza, jifunze vile ulivyojaza pale kwenye fomu.
Mm. Mm.
Bwana wewe unataka interview ya Kiswahili ya Kiingereza, jibu kwa confidence ya Kiingereza, kwa sababu atakuuliza wewe maswali uliyojaza pale ndio utakayoulizwa. Umeoa? Are you married? Umesoma tangu darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, hujui married ni kitu gani?
Mm.
Kwa hiyo mtu anaanza kutetemeka.
Mm.
Married, married, married ni nini? Mtu ameulizwa, mimi nimeshuhudia mtu anaulizwa are you married, na akasoma mpaka chuo, akaomba interview ya Kiswahili na kwenye form kajaza ana bachelor ya kitu fulani. Kwa hiyo hata counselor anakuona kwamba wewe haupo serious.
Mm.
Kinachompa mtu visa ni confidence yake, kwa sababu vitu unavyoulizwa havitotoka nje ya form.
Mm.
Form uliojaza wewe ndio utakayoulizwa maswali kutoka mule. Kwa hiyo watu wajitahidi kuwa na confidence.
Aha. Kwa hiyo wanangu, kumbe mambo madogo tu. Yaani sio eti kwamba labda kuna mzungu fulani hivi kama Arnold Schwarzenegger kapasuka ndo anatoa visa. Yaani ni mwamba tunazungumza naye na mkielewana maisha yanaendelea kama kawaida. Naomba uniambie kuhusiana na ishu inayoitwa Uturuki, kwa sababu Uturuki inaonekana kama ndo kitivo sasa hivi au hot cake kwa sisi wa hapa Tanzania hapa. Kila unayemsikia, especially watoto wa kike, wengi wanapambana kwenda huko.
Sasa
Kule Uturuki kuna nini? Kwa nini Uturuki watu wanaing'ang'ania?
Uturuki kuna fursa nyingi, nategemea wewe unaenda na akili gani.
Mm.
Uturuki kuna fursa za biashara, Uturuki kuna fursa za kazi, na hizi kazi za Uturuki zinaendana na msimu.
Mm.
Uturuki huko huko kuna watu wanaoenda kwa ajili ya kuharibu jina la Tanzania, unaona, Kwa sababu unatoka hapo umeenda umeomba visa kwamba bwana, mimi nataka visa nje nikafanye biashara au nikachukue biashara. Kwenye visa yako application umeandika kwamba wewe unaenda kwa ajili ya biashara. End of the day, kama mwanamke labda wao wadada anaenda kule anajiuza. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa unaleta sifa mbaya kwa nchi na kwa taifa. Mwanzoni mwaka jana mimi nilivyoenda Uturuki, masharti yalikuwa ni machache. Kwamba lete bank statement ya milioni 5, ulete leseni yako pamoja na TIN number. Si unaenda kwenye biashara? Lakini nao ukienda kuomba visa Uturuki unaambiwa upeleke bank statement ya milioni 15. Kwa nini? Kwa sababu wameshaona kwamba imekuwa ni usumbufu. Mtu anaenda kule anasema kwamba anaenda kwa ajili ya biashara, end of the day harudi, anazamia, alafu anaanza kusumbua watu. Unaona? Na uzuri ni kwamba mimi mwaka jana nilivyoenda Uturuki nilikuwa nina appointment ya kukutana na balozi wa Uturuki. Bahati mbaya wakati mimi naingia Uturuki yeye anahama anaenda Dubai, lakini nilikutana na mtu msaidizi wake. Yaani pale tulikutana na cases nyingi za wadada ambao waliingia Uturuki kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, ya kuchukua biashara ya Tanzania. Lakini kumbe walienda kwa ajili ya kujiuza. Mwisho wa siku akitaka kurudi Tanzania, maisha ya Uturuki yashamshinda, anarudi pale. Kwa hiyo wakiangalia huyu aliingia miaka mingapi, labda mitatu, minne, mitano iliyopita, ulikuwa unafanya kazi gani? Oh, kuna fulani alinileta akaniambia nakuja kufanya kazi, kumbe nimekuja kufanya kazi ya kujiuza, nataka nirudi nyumbani. Na katika fursa ya kazi, kwa mfano sasa hivi ni summertime, Uturuki kuna kazi nyingi za hoteli na viwandani, upishi, usafi. Kwa hiyo hotelini sasa hivi Uturuki wanahitaji watu wengi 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 wengi. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mtu yoyote anayehitaji fursa za kazi kwenda Uturuki kufanya kazi, tunazo hapa ofisini kwetu. Visa, mtu yoyote anayetaka kwenda Uturuki kwa ajili ya kuchukua biashara, tunafanya processing visa ya Uturuki, China, Thailand tunafanya kwa muda mfupi. India tunafanya visiting na tunafanya medical pia, ya medical visa. Mtu akitaka labda kwa ajili ya kwenda kutibiwa tunafanya. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Na kwa sababu tayari kuna hizo nani, hebu kwa mtu ambaye anatutazama, tutaendelea na maswali, lakini anatupata vipi mitandaoni au sehemu nyingine?
Okay. Instagram tunapatikana kupitia akaunti ya Sisi kwa Sisi Agency Limited. TikTok Sisi kwa Sisi Agency Limited, Facebook hivyo hivyo Sisi kwa Sisi Agency Limited. Na pia tuna website ambayo ni www.sisikwasisiagencylimited.co.tz. Ukiingia humo kwenye website utakutana na kazi tumeposti na unaweza ukaapply kazi moja kwa moja kupitia website yetu.
Nice. Nice. Na ulipokuwa Uturuki ulifanikiwa kukutana hata na madada wawili wangapi wahanga ambao wamewako huko lakini wamekwama wajua wanarudi vipi au ilikuwa?
Bahati nzuri au mbaya sikufanikiwa kwa sababu wakati mimi nilipofika ubalozini mimi nilienda kwa appointment. Unaona? Kwa hiyo appointment yangu ilipofika, muda wangu ilibidi niingie, niongee kilichonipeleka pale nitoke. Lakini katika mazungumzo yale ndo hata yule wa chini ya balozi akawa na wasiwasi kwamba okay, wewe unatuletea proposal ya kazi hapa, watu wanakuja, lakini kuna hivi na hivi na hivi na vile. Nikamwambia namna ambavyo sisi tunafanya kazi kwa nchi nyingine, kwa sababu Uturuki ni yani, mimi niliintroduce kitu ambacho ni kipya, balozi hakuwahi kukisikia. Unaona, hawajawahi kupata agent ambaye katoka Tanzania kaingia Uturuki kwenda kupeleka propose ya kufanya kazi kwa kushirikiana na balozi. Kwa hiyo balozi yeye kwake ilikuwa ni kitu kipya, akawa anashangaa, okay, ina maana hapa Uturuki kuna kazi. Yaani in short hajui hata kama Uturuki kuna fursa, kwa sababu hakuna mtu ambaye ashawahi kujitokeza. Watu wengi wanaenda Uturuki wanawapeleka labda wanafunzi hivi.
Baba ilikuwa ni balozi yetu wa Tanzania.
Balozi wa Tanzania nchini Uturuki ambaye ni wa chini ya balozi.
Uturuki. Okay, fine.
Akawa anashangaa kumbe kuna fursa. Nikamwambia yeye, na tumeshatembelea baadhi ya makampuni na wako tayari kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ni support kutoka ubalozini ili watu wetu wakija waje kihalali na wapitie ubalozini. Unaona, sio kama ile njia ya panya, mtu anaingia Uturuki alafu hajulikani kaenda wapi. Aje amepitia ubalozini na mkataba ubalozi, ubalozi umtambue, ajulikane anafanya kazi kampuni gani. Unaona?
Na katika maeneo, ni maeneo gani sasa hivi unaweza kuambia vijana kama wanahitaji fursa waende, au inakuwaje? Au ni mtu mwenyewe anakuwa na picture ni taifa fulani kwa professionalism yangu itanifaa, au ni
Kwa sasa hivi tunafanya kazi kwa mikataba. Ina maana kama kwa mfano hapa ofisini sisi tuna mkataba wa Poland, tuna mkataba wa Uturuki ambao yani maybe baada ya mwezi au mwezi na nusu tutaiwasilisha Kitengo cha ajira ili tuweze kushirikiana nao. Ehe, pia tuna Oman tunawapeleka wadada, hii ni wadada tu. Sometimes pia wakaka. Ya Oman pia nina nafasi za kiume, mafundi gereji wanahitajika. Najaribu kutembea Dar es Salaam kwenye magereji, unakuta mafundi wengi hawana passport. Yaani
Hata Uchebe wao, Uchebe. Uchebe mwanangu unakwama. Mama madogo twende utuwapi tukae. Watoto wadogo tuwavimbie watoto wadogo mjini hapa mzee mwenzangu.
tena mishahara mizuri mashallah, lakini unakuta mtu hana passport, yani passport hana. Kwa hiyo wanahitajika mafundi gereji ambao ni wale wa kusuka engine, wale unaitoa engine, unaweza kufanya service nini, gari linabadilika kitu fulani, unabadilisha vifaa. Wanahitajika mafundi umeme wa magari, wanahitajika mafundi rangi wa kupaka rangi magari. Hawa wote wanahitajika, na mishahara yao inaanzia milioni 1.5 kwenda mbele, inategemea na experience ya mtu. Sasa watu wapo, lakini passport hawana. Yaani tangu wiki iliyopita mimi natembelea kwenye magereji natafuta mafundi, yaani wananiambia dada, tunahitaji hizo kazi, ila passport hawana. Sasa tunaambia hizo kazi zenyewe zinalipiwa, passport hamna, tafuteni passport. Mkija ofisini at least mtu unaweza ukasema tuandikishane, uende end of the day ulipe ofisi, lakini ndio hivyo anakwambia hata hela passport sina.
Ndio.
Sasa hapo kazini unafanya nini kama passport pia huwezi kwenda kujitafutia? Huo ni mtihani.
Sawa. Sawa. Bana, mafundi gereji wanangu uko wapi nini tunatakiwa sana. Na mtoni mamtoni uko wanawataka kina nani? Gara gara yo yo. Wasam mame. Kule vipi kule?
Yeah. Sasa mtoni watu wanashinda kwa sababu mtoni ni mrefu. Unaona?
Hivi mamtoni unaingiaje? Visa yake inakuwa au wanataka bank statement ya vipi wao?
Mtoni ni mrefu. Yeah, na wanataka bank statement. Na bank statement inategemea na nchi na nchi. Kuna nchi ambazo zinataka bank statement ya milioni 20, kuna nchi ambazo zinataka bank statement milioni 40. Hiyo Uturuki yetu ndio kibonge tunaionea milioni 15. Ehe. Kwa hiyo yani watu wanafeli kwenye documentation. Watu wanafeli kwenye documents. Na sasa hivi UK wanataka nani bank statement milioni 30 kwenda mbele. Kwa sababu UK kuna yani kuna sharti unaenda okay holiday, wanataka holiday package yako uiandae. Ninaenda UK, nitafika tarehe fulani, nitakaa kwenye hoteli fulani, nitatumia hela kiasi kadhaa. Yani wanataka ile holiday yako package uiandae, na baada ya kuiandaa waone proof kwamba una uwezo wa kuingiza kiasi cha pesa ambazo unaziongelea wewe hapo kwenye hiyo fomu yako ya visa. Hawataki yani mbambamba, yani hawataki longolongo. Kuna baadhi ya nchi ukienda hawafuatilii document, lakini nyingine ukienda wanafuatilia document moja baada ya nyingine. Kwa hiyo watu wanafeli kwenda mamtoni kwa sababu ya gharama.
Ni kweli.
Gharama inakuwa ni kubwa.
Na kazi zao kule kidogo ni ngumu.
Yeah, kazi ni mamtoni, kazi ni hamna kazi rahisi. Na maisha ya mamtoni haitakiwi uende yani mtoto wa mama ili uone hela yani ile hela uione, lazima ufanye hata at least kazi mbili au tatu.
Alafu nipe bwana ashai kuishi sana Mamtoni ujue Mnyamwezi kitambo. Sema katika moja ya stori zake wakati anatimba Mamtoni simu sijui ilizima nini, siku ya kwanza kalala nje. Ulikuwa unaona nini London hapo umefika zako London sister afu nakumbuka ulikuwa mdogo, ulikuwa na miaka 19 20.
Nilikuwa mdogo sana. Yeah, so wakati mwingine huwa nashangaa watu wanaosema, "Oh, ukienda nje unachinjwa sijui nini na nini na nini." Mimi nimeenda UK na miaka 17 naenda kwenye 18. Namaliza tu form 4 ile naingia UK. Sasa imagine unaenda katika nchi ambayo sio Arabuni, sio Afrika, ni huko yani mbali.
Mbali.
Huna baba, huna mama. Na wazazi yani ile baraka ya wazazi ndio inayokufanya utoboe. Kwa sababu unajua kabisa mimi nimetoka nyumbani, familia yangu nimeiacha vipi? Na mpaka wazazi wangu wananiamini mimi kunileta hapa, wameona kuna kitu ndani yangu.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo yeah, kuna ugumu wa maisha nje. Kwa mwanzoni kwa kweli nilipata shida, lakini baada ya kuzoea yani niliona tu ni kawaida. Kwa sababu hata siku ya kwanza nafika chuo, mimi nimetoka Kayumba, nafika chuo naulizwa what is your name?
Wewe umetoka Kayumba afu unaenda kusoma chuo England. Sio mchezo.
What is your name? My name is Rahma. Where are you from? Yani sielewi, machozi yananitoka yananitiririka. Sielewi nijibu nini. Sasa mimi nimefika chuo kabla chuo hakijafunguliwa, yani niliwahi.
Kwa hiyo mimi mwenye chuo ananiambia hivi, inabidi urudi kwanza, kama una ndugu au jamaa ukakae huko, ili nini, ikifikia msimu wa kuja chuo uje. Sasa uzuri nilikuwa niko na Isa. Sasa Isa yeye kinacho, yaani yeye huko anacheka. Yaani anaona mimi nalia, mwenzangu anacheka.
Anacheka, Ndio.
Kwa hiyo
Isa ni binamu yangu by the way, ni kazini yangu.
ikabidi sasa aniambia bwana, inabidi turudi tutoke London tuende Manchester, alafu chuo kikaribia kufunguliwa inabidi urudi huko. Sasa baada ya kuniona mimi kwamba ni bogus, sielewi Kiingereza, ikabidi amuulize mwenye chuo nani yule headmaster, bwana hapa mna branch Manchester? Ndo akatuambia ndio ipo. Kwa hiyo akasema inabidi sasa huyu atolewe London apelekwe Manchester ili asomee wapi? Manchester, tutakuwa tunamwangalia.
Manchester.
Ndo hapo mimi nikahamishwa kutoka London kupelekwa Manchester.
Ndio.
Process ikafanyika siku hiyo hiyo. Yaani natoka chuo ni tayari nimeshapata uhamisho wa kutoka London kwenda Manchester.
Ndio.
Na ninamshukuru sana kwa kweli ndugu yangu alinisaidia, na nilipofika Manchester kazi yangu ya kwanza alinitafutia yeye. Nilikuwa sijapata document zozote na visa yangu ilikuwa hairuhusiwi mimi nifanye kazi kwa sababu niliingia na scholarship inayoonyesha kwamba mimi nahudumiwa kila kitu na chuo. Lakini yani kwa juhudi alizozifanya nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi tena nafanya kazi mbili tatu.
Sasa kwa vijana ambao wanatamani kwenda kule kutengeneza exposure, kusoma, unawaambia nini? Kwa sababu inaonekana watu wengi sana tunaamini vyuo ambavyo vipo katika maeneo kama hayo, lakini pia hata nyinyi mnaorudi mnarudi mkiwa mna vitu kidogo vya ziada. Kama leo hii tunazungumza ni kampuni ambayo unaimiliki wewe kwa umri wako na vitu ambavyo una achieve na kwa namna tunavyoona mabinti wa umri wako Tanzania ni vitu vile tofauti kidogo. Unawaambia nini wale ambao wana hiyo ari ya kutaka kwenda huko kwenda kufanikisha kutimiza ndoto zao?
Yaani kwanza kutoka nje ya Afrika ni elimu. Ni elimu kubwa sana kwa sababu Tanzania bado kuna vitu vingi ambavyo hatujaweza kuviona vilivyoko huko nje. Kwa mfano kama UK unapata, yaani hata kama hujasomea kitu fulani unahitaji ile kazi, wao watakutrain. Watakutrain, wakikutrain, wanakutaka watakutrain. Hata wiki nzima utatrainiwa, utaajiriwa. Ni tofauti na Tanzania. Tanzania huwezi kuajiriwa kama hujafanya kitu fulani. Yaani kama hujasomea kitu fulani huwezi labda ukawa ni mtu ambaye unaendesha forklift kama hujasomea forklift.
Wewe.
Lazima uende ukasomee. Lakini Uingereza wakikutaka wao watakutrain kwa muda wa wiki au siku ngapi, inategemea na uzito wa kile kitu. Kwa hiyo unajikuta kwa muda ambao umekaa Uingereza, labda umefanya kampuni mbili tatu, unajikuta labda kwenye kampuni hii nilikuwa ni pick and pack, labda nilikuwa kwenye warehouse ya mizigo, kwenye kampuni nyingine nilifanya kazi supermarket, experience mbili tofauti hizo. Unajikuta tena labda kwenye kampuni nyingine labda ulikuwa cashier ama waiter waitress, unaona tayari umeshapata experience nyingine tatu. Kwa hiyo ukirudi huku kutoka, yaani ile experience ambayo uliipata kule ukiileta huku, unajikuta yani unafahamu vitu vingi zaidi kuliko hata yule mtu ambaye aliingia shule akasoma akapata degree hivi na vile. Yeah, ndio iko hivyo. Kwa hiyo kutoka tu ni elimu kubwa. Unachokipata kule ni kitu ambacho kinaweza kikakuendesha wewe bila hata kutumia elimu ambayo uliipata shule.
Sawa, kwa mtazamaji wa Chimbo la Hip Hop sasa hivi unamwambia nini? Maana ndo inabidi watu waonane na wewe ili wapate hizo nafasi wapate kusafiri.
Mimi nawakaribisha ofisini kwetu Sisi kwa Sisi, kama tulivyosema hapo awali, tunapatikana Kigamboni. Tunafungua saa 3 asubuhi mpaka 11 jioni kila siku kasoro Jumapili tu. Tunawakaribisha sana jamani, msiogope kwenda nje. Kama mimi nilienda nikiwa na miaka 17 na nikatoboa, unashindwaje wewe mwanaume ama mdada wa miaka 25, 30 mpaka 40, unashindwa nini wewe kutoka nje kwenda kutafuta fursa ambayo unajua kabisa itakuja kuwa ni kwa manufaa yako wewe na kwa manufaa ya familia yako. Pia tunafanya counseling. Alafu kitu kingine, hawa watu wanaopitia hapa kwenye kampuni jamani, wanapitia pia Wizara ya Kazi. Kuna mafunzo maalum. Kuna mafunzo maalum kwa ajili ya watu wa diaspora. Kwa hiyo msiogope na msitishwe tishwe huko vichochoroni kwamba oh, ukienda Arabuni, oh, ukienda wapi sijui unachinjwa. Kuna watu wametoka Arabuni. Kuna watu wameenda Arabuni wana miaka 8, 10, 4, 2 na wamejenga majumba yao, Wako hapa hapa Tanzania na wanafanya biashara kubwa. Hakuna ambaye aliuliwa wala aliyekatwa mkono wala aliyekatwa kitu chochote. Unapoenda kwenye nchi za watu, nenda na heshima, tambua kilichokupeleka huko, fanya kilichokupeleka. Usiende kwenye nyumba ya mtu ukataka kuwa mama bi mdogo, hapo Mwarabu hawezi akakuelewa.
Mbona vijana wanajiongeza kidogo.
Sio tu Mwarabu. Sasa ukipigwa sound ukaona boss kanitongoza, sasa unataka wewe uwe juu ya boss wako wa kike. Hicho ni kitu ambacho sio kitu kizuri, na hao ndio watu ambao kila siku wanalalamika mtandaoni. Anajisahau kilichompeleka kule, anajikuta anaingia kwenye dhumuni lingine, mwisho wa siku malengo yake hakamilishi na anaanza kulalamika. Kwa hiyo jamani, nawatoa hofu, hakuna kitu chochote kibaya. Sisi ndio maana tumepewa dhamana na tuna vibali, leseni zinazoturuhusu kufanya kazi hizo, na pia muepuke kupitia kwa vishoka, kwa sababu utakaposafiri kupitia kwa kishoka huwezi ukapata msaada utakapopata hilo tatizo. Vishoka siku zote ndio wanaoharibu kazi hizi za mawakala. Wote tunaonekana tunafanya human trafficking kwa sababu watu hawafuati sheria ambazo zimewekwa na kitengo cha ajira, vijana na watu wenye ulemavu TAESA kilichopo chini ya Wizara ya Kazi.
Ndio. Eh bana, mimi nakushukuru sana kwa time yako. Nadhani tutakuwa tukipata wasa tunakuja kumtembelea sister ili atupe material kama hizi. Lakini kwa washikaji zangu ambao wanaitazama Chimbo la Hip Hop, hata mimi pia unaweza ukanicheki nikaconnect naye. Comment hapo chini hapo, Instagram page JR Junior TZ, unaweza ukaja pale ukani DM, nitatazama pia nitakufahamisha unaweza ukafikaje hapo ofisini ili uweze kupata pia huo msaada. Kama una yeye unakula mwewe, haya tukumbukane, tusiachane wanangu. Facebook pia inapatikana kama JR Juma Junior pale mjini Facebook. Kwa hiyo unaweza ukanicheki pia kwa ajili ya kukupatia taarifa zaidi ya Sisi kwa Sisi Agent Limited na vitu vingine kama hivyo. Na so, asante sana kwa time yako. Tunaweka nukta kwa leo hapa. Hii ilikuwa ni hatua tunazungumza kuhusiana na namna ambavyo vijana wana survive kwenye hizi changamoto zao na kutimiza baadhi ya malengo. Till next time, stick around.